Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Septemba 17 mwaka wa 2025. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema kuzaa matunda. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Isaya 55 aya 10. Neno la Mungu linasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Ponya wagonjwa walioko katikati yetu, huisha nafsi zilizokufa, nasi ukatupatie nguvu ya kusonga mbele. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Yesu anatafuta kujenga tabia yake katika mioyo ya wanadamu na anafanya hivi kupitia kwa wale wanaomwamini. Kusudi la maisha ya Kikristo ni kuzaa matunda, nakala halisi ya tabia ya Kristo kwa muumini, ili iweze kuzalishwa tena kwa wengine. Mmea hauoti au kukua wala kuzaa matunda kwa ajili yake wenyewe, bali ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kwa hiyo hakuna mtu apaswaye kuishi kwa ajili yake mwenyewe. Mkristo anaishi duniani kama wakili wa Kristo kwa ajili ya wokovu wa roho zingine. Hapata kuwa na kukua sana au kutoa matunda katika maisha ambayo yanatawaliwa na ubinafsi. Ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako binafsi, ya kupasa kujisahau na kujaribu kuwasaidia wengine. Nena nao juu ya upendo wa Kristo, waelekeze juu ya wema wake. Fanya kila jambo linalojionyesha wazi. Beba mzigo wa Roho katika moyo wako, na kwa njia zote zile zilizo katika uwezo wako, jitahidi kuokoa waliopotea. Unapompokea Roho wa Kristo, roho ya upendo usio na ubinafsi na kuwahudumia wengine itakuwa na kuzaa matunda. Neema ya Roho itakomaa katika tabia yako, imani yako itaongezeka na matarajio yako yatakuwa na kina. Pia upendo wako utakamilishwa. Utaakisi sura ya Yesu zaidi na zaidi katika yote yaliyo safi, yenye sifa njema na ya kupendeza. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Wagalatia sura ile ya 5 ya 22 na 23. Tunda hili haliwezi kuharibika, bali litazalisha kwa aina zake mavuno ya uzima wa milele. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Kristo anasubiri kwa shauku kuu kuweza kudhihirishwa katika kanisa lake. Hapo tabia ya Kristo itakapoonyeshwa wazi kupitia kwa watu wake, ndipo atakuja kuwachukua watu wake. Ni wajibu wa kila Mkristo si kutazama tu ujio wa Bwana Yesu Kristo, bali kuuhimiza. Kama ingekuwa wote wanaolichukua jina lake wanazaa matunda kwa ajili ya utukufu wake, ulimwengu mzima ungepandwa mbegu ya Injili kwa haraka jinsi gani! Upesi mavuno makuu ya mwisho yangepevuka na Kristo angekuja kukusanya ngano yenye thamani. Kama mmea unavyoweka mizizi ardhini, nasi yatupasa kuweka mizizi ndani zaidi kwa Kristo. Kama mmea unavyopokea mwanga wa jua, umande na mvua, yatupasa tufungue mioyo yetu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ni lazima kazi ifanyike, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zekaria sura ya 4 aya 6. Lulu za Uzima, ukurasa wa 37 hadi 39. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Septemba 17, mada ikisema kuzaa matunda. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Nimewaita kuwa wavuvi, shusheni nyavu zenu msiogope. Japo bahari imechafuka, nipo pamoja nanyi usiku kucha. Watu wangu wanaangamia, nimewaita wote muwaokoe. Shukeni vilindini mwa giza, shusheni nyavu zenu muwaokoe. Nimewaita wote wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu vilindini mwa giza. Nimewaita wote, tazama niko nanyi, nitawafanya wavuvi wangu. Nimewaita wote wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu vilindini mwa giza. Nimewaita wote, tazama niko nanyi, nitawafanya wavuvi wangu. Mawimbi tufani zitavuma, shusheni nyavu zenu muwe jasiri. Vukeni hata ng'ambo ya pili, muwahubiri wote wamjue Yesu. Kusanyikeni muwe tayari, wala msiogope nguvu za giza. Yesu ni yule aliyeshinda, shusheni nyavu zenu muwaokoe. Nimewaita wote wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu vilindini mwa giza. Nimewaita wote, tazama niko nanyi, nitawafanya wavuvi wangu. Nimewaita wote wavuvi wangu, shusheni nyavu zenu vilindini mwa giza. Nimewaita wote, tazama niko nanyi,